Sisi chama cha ACT-Wazalendo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata mgombea ambaye si tu ataleta ushindani mkubwa, bali ndiye ataikuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi wa mwaka huu. Na tumefuatilia na kupata taarifa kilichotokea kwenye vikao vya CCM Dodoma. Hatujashtushwa na kuchaguliwa kwa Dkt. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa CCM katika Zanzibar. Tunafahamu Dkt. Mwinyi si mgeni katika duru la kisiasa hapa Tanzania, tunazifahamu nguvu zake na mapungufu yake, na tuna imani kwamba kwa CCM kumchagua Dkt. Mwinyi kuwa mgombea wake kumerahisisha kwa asilimia kubwa harakati yetu ya kutafuta ushindi. Tunaamini kwamba ushindi safari hii utapatikana kwa urahisi kuliko ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita katika miongo miwili iliyopita ya mageuzi, sababu tunaamini kwamba Dkt. Mwinyi anaweza kushindika kwa urahisi.
Na hivi karibuni Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akihojiwa na chombo kimojawapo alisema kuwa Maalim ni bingwa wa kushindwa.
Maalim Seif amekuwa akishinda mara zote. Maalim Seif alishinda 95, alishinda mwaka na 2000, ameshinda 2005, 2015, ameshinda kila mara, na safari hii atashinda tena. Tofauti ya awamu zilizopita na sasa ni kwamba Maalim Seif mwenyewe amesema hatokubali tena kuwarudisha nyuma vijana wa Kizanzibari watapoporwa ushindi. Kwa hiyo huu utakuwa ni mwaka wa kipekee sana, kwa maana ya kwamba kama chama tutahakikisha tunafanya kila namna inavyowezekana kufanywa ili kuhakikisha kwamba sauti za wananchi wa Zanzibar zinazingatiwa na ushindi wa umma unatamalaki.
Huoni kwamba itakuwa changamoto ikizingatiwa kwamba anagombea kwa chama kipya ambacho tofauti na kile cha awali ambacho kilikuwa kimezoeleka kule Zanzibar?
Sisi tumefanya tathmini kupitia operation tuliyoita Shusha Tanga Pandisha Tanga, mara baada ya Maalim Seif Sharif Hamad na wanaomuunga mkono wakisimamia katiba ndani ya chama cha wananchi CUF kujiunga na chama chetu mwezi Machi mwaka jana. Na tathmini yetu ya ndani inaonyesha kwamba takribani wanachama wote na matawi yote na viongozi wote waliokuwa katika chama cha wananchi CUF wamejiunga na chama chetu. Sasa unaposema mtandao, sijui unazungumzia mtandao gani, kwa sababu mtandao ni wanachama na viongozi. Labda Dkt. Bashiru angetuonyesha ni wanachama gani wanaoweza kuhesabika ama ni viongozi gani wanaoweza kutajika ambao walisimamisha CUF visiwani Zanzibar ambao mpaka sasa wapo katika chama cha wananchi CUF. Tathmini tuliyokuwa nayo sisi ya ndani ni kwamba watu hawa wote wako ndani ya chama cha ACT-Wazalendo, na ACT-Wazalendo sasa inaongezewa nguvu ukiacha wanachama waliokuwepo awali ndani ya ACT, sasa wanaungana wanachama waliokuja baada ya Maalim kujiunga na chama chetu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mtandao umeongezeka na kuimarika maradufu.
Pamekuwepo na malalamiko ya kuibiwa kwa kura mara zote kutoka kwa Maalim Seif. Je, mmejipangaje kuhusu ulinzi wa kura?
Mapema kuzungumza, ikubalike tu kwamba, ifahamike tu kwamba mwaka huu kwetu ni mwaka wa fainali, ni mwaka wa kipekee, ni mwaka wa funga kazi. Kwa hiyo ni mwaka ambao tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunapigania ushindi wetu. Namna gani tutafanya? Tusubiri wakati. Tunatoa tu rai kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NEC kuhakikisha kwamba inasimamia haki ili kuhakikisha taifa linabaki salama katika uchaguzi huu.